Salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Tumeambiwa na shekhe kwamba watu wana njaa, lakini nilikuwa naomba tujisaidie si wenyewe, si ndio? Ili tumalize upesi tule. Kwa hiyo njaa yako ikufanye uwe na spidi ya kutoa.
Kuna
Hebu nigaie kwa wazee hapa 1000 moja kabla si Sallallahu ala Muhammad. Maimamu wote wapo, maimamu wote, maimamu. Sallallahu ala Muhammad.
Mwingine huyo hapo imamu.
Tunaanza na ndizi mbivu hizi. Ndizi mbivu shilingi 3000.
Imamu mwingine hapo
3000.
Senga.
Shilingi 3000.
Imamu mwingine.
Mpe Ustaz Senga hapo. Bado Fadhili yuko wapi?
Bado Fadhili
Shilingi 3000. Shilingi 3000 hizo za maimamu bwana. 3000. Shilingi 3000. 3000. Shilingi 3000. 3000. Haya, imetolewa 3000. Imetolewa 3000. 3000 imetolewa. Shilingi 3000 imetolewa. 3000. 3000. 3000 moja.
Peleka bondeni huko.
3000 mbili. 3200. Takbir. 3200. 3500. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
3500. 3500.
Nipe change.
3500. 3500. Moja. 3500. Mbili. 3500. 3500. 3500. Tatu.
Discozi.
6000. Shilingi 6000. 6000. 6000. Shilingi 6000. 6000. 6000. Shilingi 6000. 6000. Shilingi 6000. 6000. 6000. Naam, 6000. 6500. Sallallahu ala Muhammad. 6500. 7000. 7000. Shilingi 7000. 7000. 7000. Shilingi 7000. 7000. 7000. Jamani, tunaposhindana hivi tunatengeneza njia yetu kule tunakoenda baada ya sisi kuondoka. Tuko hapa leo tumemwombea dua ndugu yetu Sheikh Siddiq, si kwa lolote isipokuwa kubwa zaidi kwa juhudi alizokuwa akizifanya kwa ajili ya Allah. Na sisi tunapaswa tufanye juhudi, na juhudi zenyewe ndio hizi. Anasema mshairi, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa.
Hakuna nyumba ambayo atafikia mtu baada ya kufa kwake isipokuwa ile aliyoijenga kabla ya kufa kwake. Fa in bana bi khairin taba maskanahu, atakapoijenga kwa khairi basi hupendeza mafikio yake. Wa in bana bi sharrin khaba baniha, basi akiijenga kwa shari basi mafikio yake yatakuwa mabaya. Kwa hivyo tujenge mahala tutakapofikia, ndugu zangu Waislamu, tujenge, tusisubiri wakati huo sasa hali imekuwa mbaya ndio unaanza kulia yalla yalla. Tulie sasa hivi ili Mwenyezi Mungu asikie kilio chetu. Mshairi anasema an-nafsu tajza'u an takuna faqiratun wal-faqru khairun min ghina yutghiha, kwamba nafsi inaogopa, inatetemeka, inahangaika, inaogopa ufakiri, lakini ufakiri ni bora kuliko utajiri utakaokuangamiza. Haya maneno mazuri ya mshairi. Kwa hivyo tujengeni jamani kule tutakakoenda kufika baada ya kufa kwetu. 6,000 tulisema 6,500, 7,000 tulifika 7,000, shilingi 7,000, 7,500, 7,500, 7,500, 7,500. Unajua maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi walivyolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanatoa na wanajua wazi kwamba hapa malipo yapo, wana uhakika 100%. Kuna siku moja Saidina Ali ametoka kwenda sokoni kumnunulia mkewe Bi Fatima komamanga, kwa sababu alikuwa akiumwa. Sasa amefika kule akakutana na maskini akamuomba, bana, nina njaa, naomba angalau nipoze njaa. Akampa nusu. Baada ya kumaliza ile nusu, akaliomba na kipande kilichobaki, bwana, bado nina njaa, akampa chote. Anarudi nyumbani mikono mitupu. Fikiri ametoka kwenda kumnunulia mkewe, alafu anaumwa, alafu kesha ligawa. Anarudi nyumbani, hajaingia ndani, anakutana na sahaba mwenzie katumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana mfuko mzima umejaa makomamanga. Sallu ala nabii. Anapekenyua hivi, anayaona yako 9. Shekhe anamuuliza, bwana, vipi, mbona limepungua moja hapa? Kutokana na malipo aliyosema Allah, si ndio? Hapa limepungua moja hapa. Shekhe anamwambia ndo haya, kama haiwezekani, Mwenyezi Mungu asemi uongo. Ndio akamwambia shekhe, ninalo mfukoni hapa. Unaona watu walikuwa na uhakika na malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanajua na wana hakika. Sisi tuna kitu kama wasiwasi ndani ya nafsi, lakini sadaka zina maajabu. Sadaka zina maajabu makubwa sana. Unaweza usipate wewe, akaja yakamshukia maajabu mwanao. Wewe umeshaondoka duniani, alikuwa adhalilike, lakini ule wema ulioufanya wewe sasa ndio unakuja kuwa ni nafuu ya mwanao. Wewe hupo tena duniani. Angalia mambo ya Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujua, angalia katika Suratul Kahf. Suratul Kahf wanazungumziwa vijana mayatima, baba yao na mama yao, wazazi wao walikuwa ni watu wema, na kulikuwa kuna hazina yao imewekwa chini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ilham Al-Khidri kuujenga ule ukuta, kuhifadhi hazina ya wale watoto. Kwa sababu gani? Ya wema wa wazazi wao. Kwa hivyo na sisi tunapaswa tuwe tunayakini kwamba kila ninachokitoa, kila ninachokifanya, basi malipo yake yapo. Yapo 100%, yapo. Wanasema wanafalsafa, dunia ni kama vile soko.
Wewe pita chukua, lakini mwisho wa yote utafanyaje? Utalipa. Sasa kama umechukua mema utalipa mema, ukichukua maovu utalipa maovu vile vile. Shilingi 7,000. 7,000. 7,000 tu tunaongezeka basi. Kina mama leo wamejificha ndo kabisa hawaonekani.
7,500.
7,500. 10,000. Takbir.
Allahu Allah.
Takbir. 10,000. 10,000.
Allahu.
10,000.
500.
10,500. 10,500. Sheikh Abubakar 10,500. 10,500. 15. 15. 15,000. Shilingi 15,000. 15,000. 15 moja. 15,000 mbili. 15,000. 2,500.